Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, huyo unayemuona hapo ndo Mr. House Decoration mwenyewe. Na hii content naomba usikatishe katikati kwa sababu hiyo nyumba unayoiona ni nyumba ya Magomeni ambayo tulifanyia renovation na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeimaliza na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwisho, yani katikati ya video hii kuna ile video yake sasa rasmi ambayo kwa muonekano wa sasa hivi. Hii ni video ambayo nilichukua before tukiwa tunaanza ili zoezi, nikiwa najieleza nyumba ilikuwa kwenye mazingira hayo ambayo sasa hivi unayoyaona, nyumba ilikuwa hivi. Kwa hapo hii video unayoiona ni siku ya kwanza kabisa ambayo tukiwa tunangoa hizo bati, na hapo tulikuwa tunaotesha hizo baadhi ya kuta kwa sababu ni nyumba ambayo tuliikuta ndogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya kuta tulizijenga, tuliziotesha kama hivyo ambavyo unavyoona. Umeona bwana, tukafumua bati na kuta za ndani tukazivunja kwa sababu ilikuwa ni nyumba ambayo ina vyumba viwili. Kwa hiyo yeye mwenyewe akawa anapendekeza iwe na vyumba vitatu. Kwa hiyo tukavunja baadhi ya kuta akapata room tatu. Na ukuta wa nyuma huu kuna uona ulikuwa na crack nyingi sana. Kwa hiyo tukauvunja na yenyewe tukaotesha ukuta mwingine, na baada ya hapo tukapaua nyumba yetu, tukatanua madirisha, tukatengeneza madirisha ya grill kama ambavyo unavyoyaona. Kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa ni wapi ambapo tumetoka na mambo mengi ambayo tumeyaonyesha humu ndani, lakini narudia tena maana nimefanya unyama mwingi sana ndani. Kuna majiko fulani hivi la kinyama sana, jiko la kutumia aluminium, ni bonge moja ya kitchen cabinet ambayo ipo ndani. Kwa hiyo usikatishe video katikati mpaka ambapo utakapokuwa unaona kwa sasa hivi nyumba ilivyo, kwa maana tushaifanyia finishing na tushakabidhi na mwenyewe ameshaingia. Kwa hiyo hapa sasa hivi ni jikoni ambapo huku ni dining na hapo nilipoingilia ni sitting room. Umeona bwana, huku ni uani, ni sehemu ambayo ya uani kama ambavyo unavyojionea. Kwa hiyo sehemu zote hizo ambazo unaziona kwa sasa hivi ziko zishafanyiwa arrangement nzuri, zishafanyiwa finishing yake, zishafanyiwa decoration yake. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuvumilia na kutokuikatisha hii video katikati. Lengo na dhumuni uweze kuelewa nini maana ya decoration. Naposema mimi ni Dr. Nyumba, basi ujua huwa namaanisha kuwa mimi ni Dr. Nyumba. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipigia kwa simu namba 0659877756. Kwa wadau wangu ambao mpo nje ya nchi mnaweza kunicheki kwa namba hiyo hiyo ya WhatsApp. Lakini pia unahitaji kuuziwa ramani, unahitaji kucholewa ramani, unahitaji kufanyiwa valuation ya nyumba yako kwa maana ya quotation. Aidha ramani nimekuuzia mimi au na ramani nyingine, pia natoa hizo huduma za kukufanyia full quotation kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye. Kwa sasa hivi tuangalie video namna ambavyo ilivyokuwa hii nyumba kwa sasa.
Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, hii ndio ile kazi yetu ya Magomeni ambayo ni nyumba ambayo tulifanyia renovation na kwa sasa hivi nadhani naweza kusema deal done. Yani tumeshafanya kazi karibu 100% na muonekano wa kazi yetu ni huu hapa. Kwa wadau ambao wanaonifuatilia kila siku wanaelewa ni wapi ambapo tumeanza na hii nyumba, ni wapi ambapo tumetoka nayo. Tuliikuta nyumba ambayo ina crack nyingi, tukavunja kuta za kutosha sana ndani humo na nje, na tukaotesha kuta zetu. Kuna video ya before ambayo ipo, nadhani baada ya video hii kuendelea nitakuwa naichomekea chomekea kidogo katikati ili uelewe ni wapi ambapo hii nyumba, mazingira ambayo tuliokutana nayo mpaka kuifikisha hapa ambapo imefika. Sasa kwa sasa hivi nyumba muonekano wake ndio huo hapo. Tumefanya decoration, tumejenga nyuma, mbele pamoja na ndani, na tumedesign vitu mbalimbali. Tumedesign, hii ni sehemu ya garden, lakini hiyo hapo ni sehemu ambayo hapo kuna mawe ambayo pia yanaendelea kujaziwa. Yatakuwa ni mawe ambayo kwa usiku kuna taa hizo hapo ambazo unazoziona. Hizo taa zinakuwa zina mwanga wa blue, kwa hiyo inapiga hayo mawe. Kwa hiyo kuna decoration fulani kwa usiku inang'aa zaidi, lakini pia kuna taa hizi ambazo pia nilizieleza ambazo zipo kwa mbele na zenyewe nao zina mwanga mzuri sana kwa usiku. Kuna huu urembo ambao nilianza nao nikiwa nauelezea, na tumedesign rangi mbalimbali na tumepata rangi ya design hiyo. Kuna taa ile kule juu na yenyewe nao nilielezea ni taa ya mbele, kuna taa hizi huku pembeni, kuna madirisha ya aluminium ambayo niliyaelezea ni aluminium fulani ambayo ni chuma ambayo ni unique kidogo. Ni chuma ya grey na kioo nikaweka one way bronze. Ni chuma fulani ni nzuri sana, ni aluminium ambayo haiwekwi sehemu nyingi sana. Na hisi wadau wengi bado hawajaishtukia. Lakini tuna rangi ya maziwa. Hii ni rangi ya maziwa ambayo tumechukua white tukaweka na dark kidogo, Tukapata mixer ya hiyo rangi ambayo unayoiona hapo. Kwa tukachukua na Tanga Stone ambayo tuliweka kwenye hii fence ya garden, tukaweka na urembo kwenye urembo. Hiyo ni Tanga Stone, lakini ni design ni Tanga Stone lakini ni tiles. Kwa ni tiles ya Tanga Stone. Lakini pia tukaweka tiles nyeusi kwa nje hapo barazani. Umeona bwana? Yale mawe yetu tukaweka na upande huu huku ambao na yenyewe pia nako pale kuna taa zile za kuchimbia ambazo usiku zinakuwa zina mwanga mzuri sana. Huku bavuni na kwenyewe tumefanya hiki ambacho unachokiona. Sasa usikatishe hii video katikati, naomba nikuingize ndani, lakini before ya kuingiza ndani, hebu uangalie urembo vizuri. Umeona bwana, hii ndio sababu ya mimi kuitwa Mr House Decoration. Jamani, kwa wadau ambao wananifuatilia wanaelewa, hem, shusha comment yako hapo, support harakati. Unaweza ukasema chochote kile kwenye comment kwa mtu ambaye anajua ni wapi ambapo tumepita na hii nyumba, atakuwa anaelewa sana. Ni nyumba ambayo nilikabidhiwa ikiwa yani haieleweki. Ni nyumba fulani ambayo ya kizamani sana, lakini sasa hivi tunaongelea mambo mengine. Na tukaweka mlango, na nilizungumzia huu mlango. Huu ni mlango wa chuma. Hiyo unaiona hapo ni chuma tupu. Yaani ukiweka hiyo haina sababu ya kuweka mlango wa geti, yani kwa maana ya geti au sijui mlango ambao hiyo ukiweka umeweka. Kwa hiyo pia una kiuchumi umekaa vizuri, lakini pia una decoration kama ambavyo unavyoona, una kitasa kizuri. Kitasa chake hiki ni kitasa cha paka, kampuni ya paka. Kwa hiyo ni kitasa fulani ambacho kipo, yani kipo vizuri sana. Na hii ni chuma kama nilivyosema, unaona ni chuma kabisa. Sasa tuingie ndani ili bwana, kwenye video yangu nilisema kwamba sasa hivi ndo tunaingia ndani. Kwa hiyo hapa ndio ndani na wenyewe washahamia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vyumba sitowapeleka kwa sababu ya wenyewe wapo vyumbani, lakini ndani ndo unyama ambao tuliofanya huu. Tulifanya decoration ya taa mbalimbali, tulifanya decoration ya jiko, na nitalizungumzia hili jiko vizuri kwa sababu pia kuna wadau wangu ambao waliona nilivyokuwa nafanya hili jiko, kwa hiyo wametamani kupata muendelezo, naweza kusema. Huu ndo decoration ya taa ambazo tulizifanya, lakini pia nikasema kuna taa hii hapa ya kuning'inia ambayo nilisema kabisa ikiwaka ni nusu mwezi. Kwa hiyo ni taa fulani ambayo ina white, ina warm, unaona bwana. Na huku nako kuna milango ambayo tulifunga, milango ya chuma nadhani hii hapo kama ambavyo unavyoiona. Kuna mlango wa PVC ambao tuliweka aluminium chuma nyeupe. Hii hapa ni chooni, ni public toilet. Hii ni public toilet nadhani nilizungumzia pia. Ni nyumba ambayo tuliikuta ina vyumba viwili, lakini tukaimodify tukatoa room tatu. Kwa wadau ambao wananifuatilia nasema kila siku wanaelewa. Tukapata hapa sitting room kama ambavyo unavyoiona, tukapata hapa jiko ambao ni kitchen, alafu tukapata dining. Hii ni sehemu ya dining. Alafu tukapata room ya kwanza hii hapa, room ya pili hii hapa, na room ya tatu ile pale ambayo kuna bi mkubwa yupo kwa sasa hivi. Kwa hiyo vyumbani sijapewa go ahead ya kuingia, japokuwa mwanzo nilikuwa nina uhuru wa kutosha. Na tukasema tuna jiko ambalo ni hili hapa, tunalidesign. Hili ni jiko ambalo ukiliangalia unaweza ukasema ni mbao, lakini kilichotumika hapo ni designing ya aluminium tupu. Hiyo ni aluminium ambayo unavyoiona na ina milango. Ukiitizama unaona milango ina milango huko, unaweza ukaweka chochote, unaweza ukafanya chochote. Unaona bwana. Hili ndio jiko letu ambao tuliliandaa. Nadhani kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa, tuliliandaa muda mrefu. Nikasema kabisa kwamba nitakuja kuifanyia content yake na nini. Kwa sasa hivi limeshakuwa deal done. Kwa kilichobakia hapa ni kuweka shelf za juu tu, lakini kwa chini kazi imekwisha. Na hiki kipartition ambacho unachokiona cha pembeni ni sehemu ya kuwekea beseni la kufulia, ya kuoshea vyombo, ambalo hapo katikati litakuja litatumbukia lile beseni lenyewe. Kwa hiyo mipango ni mizuri. Hii ni chuma ya aluminium kama ambavyo nilivyosema. Kwa nini nimedesign aluminium? Ni kwa sababu haiozi. Haiozi na maji, haiathiriki na kitu chochote. Na hii unaliona, hili ni bodi la PVC, sio mbao. Hii ni bodi ya PVC ambayo na yenyewe nayo haiozi.
Ukiweka umeweka. Ndani inakuwa ina muonekano mweupe, lakini huku unakuwa na muonekano wa mbao. Na hii ndo endo yake na hii ndo loki yake. Ni project endo hiyo. Hii ni project endo. Kwa ukifanya hivi umefungua, ukifanya hivi umefunga. Katikati nime design kuweka jiko, lakini pia huku nako haya makabati yako mawili. Kwa ukifanya hivi umefunga, ukiweka hivi umefungua. Ni majiko mazuri sana, ni majiko ambayo ya gharama nafuu kabisa. Tukiachana yale ma kitchen cabinet ya Waturuki na nini, unaenda unapoteza karibu milioni 3, milioni 4, wakati vitu vinawezekana kabisa. Naitwa Mr. House Decoration. Please mdau wangu na kuomba usubscribe kama bado hauja subscribe, lakini pia usiache kucomment chochote, usiache kutoa congratulation kwa hiki ambacho tulichokifanya. Na tukatoka uani, nilisema kwamba kwa uani huku tukaweka na yenyewe na mlango. Huu ni mlango wa uani na baraza yake yuko. Nikiwa kwa uani huku tulifanya nao usafi usafi hapa kukua hivi. Nadhani nilieleza hapo awali kulikuwa kuna tanki lile, tukaweka tanki. Tulifanya mambo mbalimbali. Tulifanya mambo mbalimbali na mambo yote yalienda vizuri. Alhamdulillah, kwa sasa hivi tumeshamaliza, naweza kusema deal done. Hii ni Magomeni na ukiitizama unaiona Jangwani ile pale kwa mbali kabisa. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Kazi yangu ni kuhakikisha wewe unaishi mahala pazuri na penye kupendeza. Kinachotakiwa kwenye kumbukumbu yako kuhusiana na hii video ni kwamba kila unachokiona ni Mr. House Decoration amehusika kwenye swala zima la design, kwenye swala zima la finishing, kwenye swala zima la ujenzi. Mr. House Decoration amehusika mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Unahitaji kujengewa nyumba yako, unahitaji kufanyiwa quotation, unahitaji kucholewa ramani, unahitaji kufanyiwa analysis ama BOQ ya ramani yako, ni cheki. Usiogope, sina gharama hivyo kama ambavyo watu wanavyozungumza, kama ambavyo watu wanavyosema. Lakini nikuombe mdau wangu, kama bado hauja subscribe, hebu fanya subscribe.